Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Tunasema shukrani kwenu nyote ambao kabisa mumekuwa pamoja nasi katika muda kama na huu, muda mzuri ambao ni muda ambao kabisa mumekuwa pamoja nasi katika mambo yote. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Wazalendo oye, sote kwa moja tunapasha kushinda na nchi yetu itaweza, maana tuko na umoja na upendo wa nchi yetu. Pamoja na hayo, tunajua kama kuna mababu wetu ambao kabisa wataendelea kufanya kazi na kumfyeka adui muniveau yote ya yulu. Wandugu wapendwa, tunawaambia ya kwamba kila kitu kyote kiko na wakati wake katika mambo yote, na tunaamini kama hakuna aliyekuja kwake akarudia kama vile alivyokuja. C'est pourquoi tunawaambia ya kwamba kila kitu kyote kiko na wakati wake. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Matengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Kila kitu kyote kiko na wakati wake katika mambo yote ambayo inafanyika hapa chini ya jua. Kuna kitu ambacho kabisa watu wote wanapasha kuelewa kama hata wanakuya wingi sana, wanakuya kama vile bunyengelele, wote wataisha. Unajua siafu inakuyaka ni ya mingi, inakuya yulu ya mafuta, inakula mafuta, inakula mafuta, mais allumette moya tu yulu ya ile mafuta, siafu zote zinakufa. Sijui kama mnasikia. Allumette moja tu, kibiriti kimoja tu pa mwa ile mafuta, kibiriti kimoja mwa ile mafuta, bote yote inakufa. Donc ni kusema kabisa ni lazima tena ni lazima tena ni lazima kabisa ya kwamba sote inabidi tunakuwa na umoja, upendo na masikilizano katika mambo yote, juu tunajua kama aba ni ba Vietnamiens na bataisha na batamalizika na itakuwa kabisa kitu ya maana sana katikati yetu na katikati ya watu wote kabisa. Wandugu wapendwa, kila kitu kyote kiko na wakati wake kabisa. Tunashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kuwa pamoja na sie katika mambo mengi, wanaendelea kutusapoti, wanaendelea kusapoti kazi ambayo inafanyika hapa kwetu. Tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kutupatia mawazo, wanaendelea kutuombea, wanaendelea, yani ile ni kitu ya maana sana. Tunashukuru wa drone wetu wote mahali pote wanapokuwa, tukisema wanaokuwa Bukavu tunasema jambo kwenu, wanaokuwa hapa Goma tunasema jambo kwenu, wanaokuwa mahali mbalimbali tunasema jambo kwenu nyote, tukitoa kabisa shukurani zetu wa dhati kwenu ambaye kabisa mumeendelea kutuunga mkono na kutufanya na sisi tuendelee mbele, tusonge kabisa kwa kiapo kikubwa. Tunaamini ya kama hakuna kenye kinashindikana kwa watoto wenye biko na roho moja na biko na upendo. Hakuna kenye kinaweza shindikana, vitu vyote vinawezekana kwa watoto wenye biko na upendo. Kila mtu mwenye iko na upendo ni lazima biwezekane. Ndio kwa maana tunasema vraiment tunatoa shukurani yetu kwetu. Musiogope, hatutashindwa, tutaweza. M23 haina nguvu kushinda bazalendo. Nguvu ya bazalendo haiko masasi, hapana. Nguvu ya bazalendo ni population yenye iko nyuma. Nguvu ya gouvernement haiko franga, hapana. Nguvu ya gouvernement ni population yenye iko nyuma. Kama population moya inaweza lamuka na kusema, inaambia Corneille Nangaa, Mtu umoya anaweza shimama anaambia Corneille Nangaa, wewe uko mtu wa Kisangani, mais benzako banakia kutuia kwetu Mkongo. Ile déjà ni message ya mkubwa sana kwa Wakongomani wote na wa diaspora wote na watu wote wenye wako dunia pote. Ile ni message kama mtu anaweza shimama anaambia Corneille Nangaa vile na amuogope, sababu ni mutu, ni mutu na ule mutu na anaweza sikia, anaweza ambiliwa. Cela veut dire que byote vyenye biko binafanyika binafanyika kwa utashi wabo, lakini population ya Congo haipendi. Population ya Congo haipendi. Hivi vyenye biko vinafanyika vyote binakuya kwa mapashwa ya mtu fulani, kwa haja za mtu fulani. Haiko aseme huyu iko napigania Bakongomani, hapana. Biko napigania ndio matumbu zabo, biko ndio banapigania mabiens zabo, donc faida zabo wenyewe na watoto wao. Shi hatuko mwa hii faida zao. Ukiangalia mzuri, we hauko ndani na mie siko ndani. Njo kwa maana nataka niwaambie tuangalie mbali Wakongomani, tuwache bitu ya kufanatike. Kufana tunafanatize batu benye kesho batatulumiza, benye biko wanapigania maisha yabo peke yabo benyewe. Unaona, hii haiko libération, hapana. Hii ni esclavage, c'est pas la libération, c'est esclavage. Tunapasha kuwa na umoja, tunapasha kuwa na upendo, tunapasha kuwa na masikilizano, tunapasha kuwa na nguvu. Umoja yetu itupatie nguvu, umoja yetu itupatie masikilizano, umoja yetu itupatie kushikamana, umoja yetu itupatie mamlaka, umoja yetu itupatie kushinda, umoja wetu itupatie nguvu tele. Na hapa kila Mkongomani kwenye uko, jua kama unaweza. Jua kama unaweza, na kuweza yako haiko kuharibisha, kuweza yako ni kujenga. Tuko na capacité ya kujenga nchi yetu peke yetu na kufanya mambo makubwa. Sisi wenyewe tunaweza kusapoti wazalendo na wanapiga hii vita, wanaishinda. Najua kama hata waje kwa njia moja watarudi kwa njia saba bila kuona nyuma. Juu najua kama Mungu iko upande wetu na sisi tunaweza. Kitu kenye tunapasha kujifunza ni kuangalia mbele, eske mbele tutafanya nini? Génération future iko aye, tutaachia batoto nini kesho na kesho yake? Donc tutazame mbele, ile yenye Daudi anasema, mimi nimetazama milima, naona msaada wangu katika Bwana. Hakuna nafasi ingine kwenye msaada yetu iko isipokuwa kwa Mungu na nguvu yenye tuko nayo, yenye Mungu alitupatia. Paske ni lazima tupige vita vizuri, tushinde vishawishi vya giza na tuoneshe dunia mzima kama hakuna kenye kinashindaka population. Donc ni kusema population haishindwake. Et c'est pourquoi kila mtu inabidi atie mkono wake ili kwamba tupate kushinda vita vyote. Asante sana wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa na kipindi chetu cha siku zote. Ni lazima kabisa kila mtu ajue kama Holly Official inamuona sote. Hii ni channel yetu ya Ukongomani na Kikongomani na mila zetu. Donc ni kusema tunapashwa kuwa na upendo, kama vile mnaona foto ile ambayo nimewatilia pale, unaona ni foto ya umoja na upendo ndani. Donc kila mtu anapasha kuwa, tunapasha shikamana, kila mtu anashika mwenzake, kila mtu anabana mwenzake mzuri. C'est un message que je vous donne. Donc hapa ni message niko nawapatia ya kwamba sote tushikamane, sote tuwe na umoja, sote tuwe na upendo, na itakuwa ni kitu ya lazima sana, wandugu wapendwa. Tupendane, tupende nchi, Tupende udongo wa mababu, tupende mwenzako, penda mwenzako kuliko kila kitu kyote. Na utakapokuwa ukipenda mwenzako, itaonekana kabisa kwamba wewe ni mzalendo wa kweli na wewe ni mtu wa kweli. Ndugu zangu wapendwa, ni kitu ya lazima sana, tukiwa na upendo, kila kitu kyote kitawezekana mu maisha yetu. Yaani sote kwa pamoja tupendane, na itakuwa ni kitu ya lazima sana tena sana. Wandugu wapendwa, tunashukuru sana tukiwa pamoja nanyi na tukiwaambia ya kwamba huku ngambo ya Nord Kivu, mapambano inaendelea kabisa na kusikilikana mahali ambapo wanaita Kasheguro. Kasheguro ndio kwenye mapambano kabisa inaendelea kusikilikana. Gari mbili za ba M23 zimelunguziwa munjia ya kwenda Kichanga, donc bamezipiga roquette. Mpaka hivi hatujajua ni banani benye balipiga zile gari roquette, lakini kwa sasa kabisa inaonekana kwamba zile gari zimelungua kabisa, zimelungua na zimekuwa zingali kubalabala mpaka hivi, na vitu vyote vilikuwa ndani vimelungua. Waaskari watatu njo wenye wamefariki katika malunguzi ile ambayo imeonekana. Wandugu wapendwa, niwaambie tu kama ngambo ya Sud Kivu, huku ngambo ya Katana, wa M23 wamepiller muboutique ya watu na wamepiller vitu vyote ndani ya boutique, salon na édition. Donc ni kusema wamepiller vitu vyote ndani ya nyumba hizi ambazo nimekuelezea ama nimekuambia, na hapa inaleta huzuni sana tena sana kuona kabisa hii kitu imefanyika, imetendeka, na hapa kabisa inakuwa ni huzuni tele tena tele kabisa. Wandugu wapendwa, tuko pamoja nanyi katika mambo yote, tukiwajulisha ya kwamba hakuna vyenye vinashindikanaka mbele za Mungu, kila kitu kyote kinawezekana. Ndio kwa maana kila kitu kyote kenye kinapitika ni lazima tukiseme, tukitamke, ili kwamba muone kama Mungu iko natenda. Bajamaa balipanga deuil, balipanga hommage hapa ku Stade de l'Unité, banaleta ma cercueil, banaleta cercueil zilikuwa cercueil 22 ndio balileta. Kumbe mwa zile cercueil 22 kulikuwa njo maiti sita, zingine zote zilikuwa vichupuli. Ilikuwa mabitu ambayo havieleweke mpaka hivi. Ilikuwa ma cercueil vide. Sasa tunajiuliza ni kitu gani kenye kilituma, kenye kinatuma ama kilituma banafanya vile. Mpaka hivi tulikuwa hatujue kitu gani kenye kinatuma banafanya vile. Lakini kwa mawazo na mafikiri ya watu ambao sisi tunawaza na tunafikiri, ilionekana kama balipenda basalir gouvernement na kuonesha dunia mzima kama gouvernement iko inaua watu kuliko ipigane na M23. Njo ilikuwa sababu yabo. Na sasa kenye kilipitika sasa mule ndani ya ile deuil, kenye kilipitika sasa kule kwenye bo balipanga, mon frère, ilikuwa débandade. Acha nikwambie vile vilipitika. Benye balikuwa banalia bo peke banadonner message ya kuambia kama Corneille Nangaa ni mtu wa Kisangani, lakini benzake benye alikuya nabo banakia tuia Kongo. Ile ilikuwa message ya kwanza. Ilikuwa message ya kwanza. Ilikuwa message yenye ilinifurahisha sana. Ilikuwa message yenye ilinipatia nguvu. Inaonyesha kama population haina boga, mais banakosa njo bya kufanya juu mpaka sasa hatuelewe. Yaani unaona tu kama kila kitu kyote kiko na wakati wake.
Kama population iko na ile nguvu ya kusema mbele ya bagaoko, inabaambia, inamwambia bwana, tena mutu na aogope, anasema no, uko mtu wa Kisangani, mais baye koboma biso na kati ya mboka na biso, mais yo oza moto ya Kisangani, eh? Moto moko oyo mama oyo alobi na Corneille Nangaa, alobi na ye, alobi ke Corneille Nangaa, yo Corneille Nangaa oza moto ya Kisangani, mais tala bandeko na yo baye koboma biso na kati ya mboka. Awa na Congo, awa na Goma, babomi biso mingi ebele. Mama oyo nde alobi na ye face to face. Akumwogopa, abangaka ye te, abangaka ye te. Alobi na monoko ya Swahili, alobi: yo Corneille Nangaa, yo oza moto ya nini? Ya Kisangani. Aleli na ye mama wana, aleli awa na Stade de l'Unité, aleli bien, aleli, alobi yo oza moto ya Kisangani, mais tala bandeko na yo, ba amis na yo oyaki na bango awa, baye koboma biso, babomi biso. Déjà benye bilikuwa aibu ya gouvernement inakuwa aibu ya AFC. Donc byenye balipanga byote, kale ka message kana viharibisha. Iko sa vile unaweza ita batu kwako bakuye bakuunganishe na bibi yako, kisha bale batu we njo bana attaquer kuliko ba attaquer bibi mwenye iko mu makosa. Unaona? Donc ni vitu vyenye viko na inafaa kabisa kujua kama tuko mu monde, tuko mu dunia yenye iko évoluer. Donc mu dunia yenye isha kwa progresser, iko évoluer, inaendelea na inakuwa. Sa ile dunia tunapasha kuikala, tunasema oui, hapa ni kitu ya mzuri sana, ni kitu ya maana sana. Wandugu wapendwa, ni lazima kabisa tuungane mkono, tupige vita, tuambie aba batu kweli, bitaisha. Hakuna vyenye haviishake ku dunia. Hii dunia njo kitu mwa iko, hakuna vyenye haviishake, vitu vyote vinaweza kuisha ku dunia, vitu vyote vinaweza isha. Vitu vyote ku dunia vinaweza isha. Ndio maana mimi nabaambia kama kila kitu kiko na wakati wake hapa chini ya jua. Musione wingi ya bagaoko, oh, bali déployer, oh, balifanya nini, bakitaka ba déployer, bafanye venye banataka, mais finalement batatoka mu Kongo na bataiacha. Bafanye, ba déployer ata mainchi ngapi. Bagande banakufia mwa hii vita sana ngambo za Uvira. Uganda, basoda ya Uganda banakufa ba mingi sana. Na basoda ya Ethiopie njo biko banakufa mu ngambo ya M23. Donc Uganda, Ethiopie banakufa sa nzige. Bazalendo banapiga shenzi mpaka, ewa, ni hatari sana. M23 ilitaka zoea aseme ile zoezi yake ya kupigana na bandugu ya, na ba M23, na ba FARDC ama bazalendo plutôt, ngambo ya Mwenga. Ngambo ya Mwenga, mzee Nyakili bana waonesha kama film kwake bongo. Anakupigia hapo mpaka bo muende mwangalie mu mabarabara vitu vyenye viko mu mabarabara. Kilungutwe banapata manake moya ya tosha, ile vrai piga, banabanyorosha mzuri sana. Cela veut dire que kila kitu kyote kiko na wakati wake. Mutapata cha kichapo cha mtema kuni. Mutaiona cha mtema kuni mutakipata. Mutaona kenye imbwa ilioneaka kumugezi. Mutaona kenye imbwa ilioneaka kumugezi, ilienda kunya mai, kumbe inakiona sura yake mumai. Mutaiona. C'est-à-dire que Musizania seme bazalendo banabaogopa, hapana. Hakuna boga, hakuna boga, watoto ya mama biko pale, biko bien na wanaendelea kuchapa adui mzuri sana, kumupiga bila kumuhurumia. Donc wanaendelea kumupiga bila kuhurumia. Ndugu yangu, ponda subscribe yako. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ponda subscribe, fanya share kwa watu wengi na mambo yote yatakuwa mazuri kabisa. Asante maana unaendelea kutufuata. Tutakuwa na wewe tena magharibi katika saa zote, tutakuwa na wewe magharibi kabisa, na kila kitu kyote kitakuwa mzuri sana. Tunaamini kama Mungu iko pamoja na shie na ataendelea kutulinda. Basi ponda subscribe yako hapa ku Holly Official na utaendelea kusikia vipindi vyetu vya kila siku na kila mara. Wewe ni mimi na mimi ni wewe, ndani yetu muna drapeau ya Congo, yani ndani yetu muko drapeau ya